But yeah, we had an amazing time. We thank the Lord.
Uh-huh.
And we also hope that you pale nyumbani, you've had an amazing weekend. Ya kwamba ulienda kanisa.
Yes.
I really hope you went to church.
Mm-hmm.
If you didn't, you still have another chance next weekend. So make sure next weekend you go to church.
Exactly.
Also, I hope that you had an amazing night, and it's yet another week. We are very, very happy to be here, and now we are awaiting Christmas. Mimi, I'm very excited for Christmas.
Yes.
I don't know that if we are all excited for Christmas, because personally, I am very excited for Christmas.
There's this excitement. Uh-huh.
So today we're going to be having an amazing show. This week will be very, very easy because now we're getting into the festive season. But lazima tuanzie na the daily updates, because hata kama we're getting into the festive season, you are a Kenyan and you need to know what's happening in your country. Kwa hivyo tutakuwa tunaanza na the daily updates because you're a Kenyan, alafu tutakuwa tunaingia ndani ya Tega Sikio. And of course, ukituona tuko hapa mimi na Sly, unajua tu ni nani ndo anapeana Tega Sikio. You know, Kamiti at some point karibu ani hook mahali ya Tega Sikio.
My service. Hata mi nitakuseti. Be prepared anytime.
Msijaribu hiyo joke.
Hata naweza kuambia tu saa hii.
Msijaribu hiyo joke.
Kahugo ni wewe unapeana tega sikio na nifunge hiyo story.
Wewe. Now, tutakuwa tunapata Tega Sikio from Sylvia Wanja, and then we'll be getting into the topic of discussion today.
Mm-hmm.
Now, kuna mtu mwenye alini request sana. Akasema leo anataka tumsaidie, and not only him, I know that you have very many people who are in that situation.
Yeah.
It's almost Christmas na kuna kitu new you happen around the Christmas, around the festive season, Christmas na New Year.
Mm-hmm. Yeah.
So kuna mtu mmoja mwenye ako na a certain issue, so we are going to be talking about it today. So please be here so that you can help this particular person solve this dilemma.
Yeah.
And then after that, we'll be getting into the today's inspiration. Of course, wonderful, wonderful songs from our one and only director, Martin Mason. And of course, from there, tutakuwa tukifunga kipindi, but I know that you're going to be having an amazing, amazing time. If it's your first time joining, my name is Rachel Kahugu. Tutakuwa hapa mpaka 10 in the AM.
Mm-hmm. And my name is Sylvia Wanja.
Yes.
Tuandamane pamoja. Let's have an amazing, amazing time. Kumbuka ni festive season, kwa hivyo it's nothing but good vibes. Sawa sawa? Na ni good vibes ndani ya Yesu. Okay? But for now, because you are a Kenyan, you deserve to know what's happening in your country. So let's get the daily updates.
All right.
Yes.
Na sasa tunaingia ndani ya the daily updates. Tunapata taarifa mbili kutoka hapa nchini na moja ya kimataifa. But for more news utakuwa ukizipata pale ndani ya MBCI Radio na the one and only Vin Kim atakuwa akikutaarifu zaidi. Tunaanza na taarifa ya kwanza ni kwamba ndege ya shirika ya Kenya Airways KQ iliyokuwa ikielekea Kigali, Rwanda hapo jana imelazimika kurejea katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kutokana na kutoonekana vizuri kufuatia hali mbaya ya anga. Kulingana na taarifa rasmi kutoka kwa usimamizi wa KQ, rubani alishindwa kutua mara mbili mjini Kigali mida ya saa 1:45 jana Jumapili. Kutokana na ukungu na kushauriwa kurejea mjini Nairobi kama njia moja ya kuzingatia usalama wa abiria. Kwa mujibu wa KQ, ndege hiyo ilitua salama Nairobi mwendo wa saa 3 asubuhi na abiria wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo walipelekwa kwenye ndege nyingine. Vile vile, shirika la ndege nchini Rwanda pia imethibitisha hali mbaya ya hali ya anga ikisema kuwa imetatiza shughuli za usafiri wa ndege. Na tukisonga mbele katika taarifa ya pili ni kwamba waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ametoa hakikisho kuwa uhusiano baina ya Kenya na taifa ya DRC Congo ungali thabiti. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha kwenye kaunti ya Nandi, Musalia Mudavadi alisema Kenya nchi iliyo chini ya uongozi wake Rais William Ruto utaendelea kukuza uhusiano mwema na mataifa barani Afrika. Mudavadi amepuuza madai ya wale wanaosema kuwa uhasama baina ya mataifa haya mawili yanaendelea. Kauli yake inajiri siku moja tu baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaondoa mabalozi wake nchini Kenya na Tanzania. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Kongo, Alain Tshibanda, alitangaza hatua ya kuondolewa kwa mabalozi hao kupitia mtandao wa X, yani Twitter. Na tukimalizia katika taarifa ya kimataifa ni kwamba wahamiaji 61 ikiwemo wanawake na watoto Wamekufa ama kufariki baada ya boti iliyokuwa ikitumika kuvuka bahari ya Mediterranean kupata ajali nje kidogo ya pwani ya Libya. Taarifa hizo zimetolewa na shirika ya uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, yani Twitter, ikiwa nukuu manusura wa mkasa huo. IOM imesema kuwa boti hiyo iliyokuwa imewabeba watu wasiopungua 86 iling'oa nanga kwenye mji wa mwambao wa Zurua ulio umbali wa kiasi ya kilomita 110, 110 kutoka mji mkuu wa Libya pale Tripoli. Inaarifiwa kuwa mawimbi makubwa yalipiga boti hiyo na kuwa chanzo cha ajali iliyogharimu maisha ya watu 61. Ajali hiyo ilitokea Jumamosi, ndio mkasa wa hivi karibuni kabisa kwenye mfululizo wa masaibu yaliyowakumba wahamiaji wanaotumia njia hii hatari sana kujaribu kuingia barani ya Ulaya. Hiyo ndio taarifa tulionayo leo ndani ya The Daily Updates. Of course, for more news utakuwa ukiipata pale ndani ya MBCI Radio, naye Vin Kim and the amazing team. Kwa hivyo do not miss. For now, tunaingia ndani ya Tega Sikio ndio tuone mambo yako namna gani. All right.
Yes. So saizi tuko festive season and in a few weeks tutakuwa tukiusher in the new year.
Okay. Yeah.
And kuna behavior zingine si vizuri tusonge nazo in the new year.
Hey, Yeah.
Tuziache hapa. So the Tega Sikio ya leo inaguzia tabia fulani, a very very dangerous habit that we need to live in this year. Ndo tukienda next year, otherwise hakuna mahali tutaenda, by the way, tutabaki the same same place.
Okay. True.
So this is the story. So there was this particular boy na alikuwa ameraiziwa as an only child.
Okay.
Na alikuwa na baba na mamake. Sawa sawa. Na baba na mama walikuwa na mali, a lot of wealth, a lot of wealth.
Yeah.
So there's nothing this boy angelack. Sawa sawa.
Okay.
So amegrow vizuri, but sasa ikafika a certain particular point akiwa adolescent, mzazi wake akanotice there is something wrong with my son.
Okay.
Hayuko kama wale watoto wengine, ako so introverted, yani hapendi kuongea na watu, anapenda tu kukaa kivyake.
Peke yake.
Na sasa kwa bahati mbaya the wife wasn't able to give birth to another child mwenye ataweza ku at least keep huyu company, so they just had that one child.
Ah, okay.
Na hiyo ndio ilikuwa mambo, hivyo ndivyo kulikuwa. So akanotice the son is not okay.
Okay.
Alafu pia unfortunately during the same period rafiki yake wa karibu sana akaaga dunia, yeye na bibi yake kwa accident, na walikuwa na watoto wawili.
We wawili. Aha.
Sawa sawa. So akafikiria akasema, si badala like hawakuwa na wazazi, both of the parents wenye waliaga walikuwa orphans. Kwa hivyo hakukuwa na someone to take over and take care of these children.
Okay. So hakuna kina shosho na guka.
Hakuna shosho, guka, hakuna auntie, uncle, nini, hakuna hao watu.
Ah. Aha.
So walikuwa nini, walikuwa sawa wamepangiwa kupelekwa kwa foster care ama wapelekwe kwa children's home.
Children's home.
So this man said, badala wachukuliwe waende na huo alikuwa beshte yangu close sana, si nichukue tu hao watoto, na si ati sina uwezo, I have money, I can be able to take care of these children, si niwachukue.
Nikae na wao. Yeah.
Na sasa akawaleta na kuwaleta nyumbani nini nini, akawaintroduce, watoto wakaanza kugrow pamoja wakiwa watatu. So there was the guy, sasa mtoto wa the couple, the married couple.
These two people.
Alafu sasa kuna hawa wawili wenye wameongezeka, that was a boy and a girl.
A girl.
So ni two boys and one girl.
And one girl.
So wakaraisiwa pamoja bila ubaguzi, bila nini, and they grew up to be very very close. Kama ni shule walikuwa wanaenda pamoja, yani walikuwa wanafanya kila kitu pamoja.
Wanaenda pamoja.
So wakafika point walikuwa wamefika campus, sawa sawa, na wote wameenda campus pamoja.
Okay.
For the lady, yeye alikuwa anasema, "Ah, sipendi masomo, nini nini." So akafunguliwa boutique.
Okay.
Kumbuka wao wazazi walikuwa well off, so akampea hiyo.
But sasa the other two guys, they were very close. Like hata mtu angesema they are actually brothers.
Yeah.
Juu venye wamegrow up pamoja, wakagrow your bond. The fact that huyu alikuwa amenyamaza, hataki kuongea, with this particular guy alikuwa open.
Ah.
Walikuwa wamecreate ka brotherhood fulani. Sasa na huyu kijana alikuwa anacheza, the one who was adopted sasa, alikuwa ana play the guitar.
Yeah.
Sawa sawa?
Okay.
Na sasa the other one alikuwa the rich one. Sijui tuwape majina ndo tuache kuwa nini.
Yeah.
Haya, the rich one wacha tumuite Paul.
Okay.
Sawa sawa? Alafu mwingine wa kuadopt wacha tumuite Jason.
Okay. So Paul, Jason na sasa sister ya Jason.
So ni Paul, sasa sister ya Jason.
Sister Jason tumuite Mary.
Mary. So ni Mary na Jason.
Iko sawa.
Kwa maana nimefanya hivyo.
Okay.
Kuna Mary na Jason, alafu sasa kuna Paul. Paul sasa ndo the mwenye alikuwa originally the son.
Yeah, mtoto wao.
So Jason used to play the guitar.
Guitar.
Na sasa Paul alikuwa anamsupport juu ni kama brother yangu, mbona nisikusupport? You know you're like my brother.
Yeah.
Sasa there was one particular event, hata Jason alikuwa ameiva design, alikuwa anaenda hadi competitions za kucheza guitar.
Ah, okay.
You know.
Uh-huh.
Na sasa kila each and every time alikuwa ana perform, lazima Paul angekuwa. Na sasa alikuwa anaenda exactly like this is my bro, I have to support you.
Supporting a brother. Yeah.
Na sasa alikuwa na a competition coming up, Jason, and the same same day ako na competition, ndo the same same day idol wake wa kucheza guitar alikuwa anakuja into that country. Like unaona and admire when it comes to playing guitar, anakuja.
Also mtu mwenye ana admire the most. Playing guitar.
So alikuwa na contemplate niachane na hii competition kwanza, niende ni watch umse, at least nipate hata autograph yake, kwa sababu si mtu mwenye ana travelingi to different places na yeye hakuwa anaweza ku afford kwenda hadi kwenye yako.
Niende nikaone, yeah. Ah, yeah.
So Paul akamwambia je, mwambie hii event iko wapi? Akamwambia, akamweleza kila, mwambia sawa. So hiyo siku ya competition, Jason ana play guitar, akiangalia kwa crowd haoni Paul.
Ah.
Anashindwa shida iko wapi?
Yeah.
Like you were supposed to be here, like haukosagi, like you never miss any of my performances.
In fact, hapa mbele. Yeah.
Lakini mbona na sisi na kuangalia kwa crowd sioni, naona tu babako, mamako and my sister. I don't see you. Akasema hata make a big deal out of it. Sasa within the same same competition, kuna mtoto alikuwa anasponsoriwa na wazazi wa Paul.
Oh, Paul, uh-huh.
Pia alikuwa anakuja kwa hiyo competition ya kucheza guitar. Sasa the one who was competing, the one who sponsored, akakuwa very curious na akauliza Jason, how are you so close na Paul? Like hata, I mean, hata mi pia nasponsoriwa na wazazi wake, lakini you guys are closer than I am with him.
Yeah.
Kamwambia, huyu kijana ni kumhurumia tu namhurumiaga.
What do you mean?
Namhurumia sana juu hata hajui kumake marafiki. Kama si mimi umse angekuwa na mabeshte. Lakini wewe ndio uchape performance yako, lakini ujue huwezi kuwa beshte yake kama vile mimi ni beshte yake, hauwezani. Unasikia?
People are mean.
Aya. So na nani akaenda, the mwenye alikuwa anasponsoriwa akaenda kucheza nini yake. And sasa Jason alikuwa anajiuliza, "Ai, why is Paul not here bado?" Haya, the next day, na sasa akapita hiyo competition, alikuwa na proceed to the next phase.
Yeah.
Wakaenda shule kama kawaida. But sasa aka notice like venye Paul alikuwa close na yeye, he's no longer too close.
Okay.
Akajiuliza, kumeweza kuwa na distance, akajiuliza ni nini inaendelea.
Kumeanza kuwa na distance.
Sasa unakumbuka nilikwambia before Paul was introverted, eh?
Yeah.
Haya. Akasema probably it's just that bit, that part of him imeanza kurudi.
Yeah.
So akasema whatever, ni sawa, haina shida.
Haina shida.
So at school Paul alikuwa like ule student, the best student in class. Everyone loved Paul. Alikuwa tu mtu mzuri, hangewahi kosana na mtu.
Yeah.
But now there was this another girl, sasa particular girl, alikuwa within that school.
Okay.
Na aka notice there's something weird about Paul. Okay?
Okay.
Haya, wakatake an instance, walikuwa wameenda kwa cafe ya shule kukula. So time yenye wanakula, this is campus, wakikula sasa kuna mtu alikuwa anataka kuserve nani maji, kuserve Paul maji, but hakuwa anataka kuserviwa.
Paul. Yeah.
But sasa kumbuka ako na hiyo image ya a good kid na hakuwa anataka kuiharibu.
Yeah.
So ako like sawa tu we serve, akagonga hiyo maji kamwagikia the one serving on purpose. And this girl akaona, but sasa amegonga on purpose, ako like, I'm sorry, I'm sorry, I didn't mean to.
Anaangalia. Uh-huh.
Na alikuwa anafanya hivyo ndo this particular girl amondoke, mwenye alikuwa anamserve amondoke.
Ah.
Sasa this girl kept on observing.
So Paul ndo aligonga on purpose.
Aligonga on purpose. Like anakaa mtu mzuri, lakini if you look closely kuna vitu alikuwa anafanya zenye si right.
Ah, weird. Okay.
Like sasa alafu this particular girl akanotice, akaona, ai, there's something off about huyu mtu. Juu hiyo maji amegonga akijua, si ati alikuwa anajifanya.
On purpose, yeah.
Na sasa chenye alifanya, akaenda aka approach Jason. Juu alikuwa anajua Jason is close.
Yeah.
Akamwambia aje, huyu msee naona ako hivi na hivi. Jason akamwambia hapana, haizi kuwa ameenda that far, like mimi nime grow up na yeye, so ako fiti. Haya, sasa time fulani Jason, unajua sasa kwa when it comes to a campus setup, kuna kwanga na different squads.
Yeah.
Kuna wenye wanatumianga drugs, kuna wenye wanafanya nini. So Jason akanotice Paul is talking a lot na the guys who are using drugs.
Okay.
Na ndio akapanga meetup. Akaenda akawarn Paul, akamwambia je, please usiende your place. Sawa sawa.
Usiende.
Usiende. Paul akasema, see, I'm just hanging out with them. Kwani it's my life.
It's my life.
So acha niende ni hang out now.
Yeah. Yeah.
Na akatoka akaenda aka hang out now. But sasa walikuwa wamemention ni wapi wanaenda.
Okay.
So what happened, that squad tu ikapatana, but sasa wakaona Paul hakuji. In the process of them chilling nini nini, polisi wakakuja and they got arrested kwa sababu alipatikana in the possession of drugs.
Yeah.
Haya, so the next day after wameachiliwa nini nini, kila kitu imesortiwa. So unajua sasa people and vengeance. Kuna mtu alituseti.
Yeah.
Ni nani alitu seti?
Alituseti.
So they approached Paul. Juu alikuwa anajua ni Paul pekee alikuwa anajua kwenye hii plan ilikuwa imepangiwa nini nini.
Yeah.
Kamuuliza Paul, ni nini ili happen? Si tulienda pale tukakuja tukashikwa na makarao, nini ili happen? Paul akasema si mi peke yangu mliambia, si mnajua nani mwingine alikuwa? Kumbuka Jason alikuwa within. Unajua ni nani mwingine alikuwa?
What?
Unajua ni nani mwingine alikuwa, si ndio? Haya, kwa hivyo mimi msiniulize, mimi hakuna mtu niliseti. So wakaenda wakashika nani?
Jason.
Jason. Wakampiga. In the process ya kumpiga, wakamvunja vidole and he was supposed to continue. Sasa alikuwa amefika nationals for the competition. Na sasa akaenda aka-approach Paul.
Jason.
Jason. Aka-approach Paul. Hiyo wakati alikuwa amepigwa so bad, vidole zote, like mkono ilikuwa imevunjika, lazima angefanywa surgery ndo some vitu zishika.
Yani it was that bad.
It was that bad juu alikuwa anamgonga na chuma vidole. Unajua sasa ni ile ya kumgonga kumuumiza juu wewe ndio ulifanya tukashikwa na tuko na police case na tuko na hizo vitu zote.
Yeah. Yeah.
Jason aka approach Paul. Akamwambia ninajua ni wewe ulituma wase kwangu na ninajua ni wewe ndio uliwa report, but why would you do something like that? Now this is where the whole thing comes in. Paul alikuwa anajiona self-righteous. He makes no wrong.
Yeah.
Alikuwa anajiona mi niko sawa, like nyinyi ndo mko na shida. Instead of approaching things to solve them, ye alikuwa anajifanya self-righteous na ndo anatry to make everything right around him.
Yeah.
Unaona? So ile situation ya kumwagia msichana maji ilikuwa like ulikuwa unanisumbua, like usishughulike, why are you trying to, you know?
Yeah.
Alafu hii ingine ya kufanya Jason apigwe ni juu ali overhear chenye Jason aliambia this particular sponsored kid.
Ah.
Ali overhear your conversation.
Uh-huh.
But sasa because hange bring up, akaamua I will get back at you.
So anatry kum
Na sasa yeye ana feel me I'm justified for doing that.
Yeah.
Why? Because ulikuwa unaniongelea vibaya. And here's the thing, communication is very important in each and everything that you do.
Yeah.
Ange communicate. Sasa this is where Jason akamwambia hivi, you know what? Mimi saying that is not because ati nilikuwa I'm trying to be rude ama kitu kama hiyo.
Yeah.
From the moment tuliletwa na mzazi wako, tuliambiwa you have this and this certain problem.
Yeah.
So from there we didn't make anything of it juu tulikuwa watoto. Tuka grow up tu na wewe.
Yeah.
But sasa hata tukiangalia like tukigrow up hadi na wewe tulikuwa tunaona hizo tendencies, lakini tulikuwa tumekuwa accept kama tulikuwa tunakaa kama siblings, unaona?
Yeah.
So sikuwa nasema hivyo out of a bad heart.
Yeah.
Ni because tume grow up pamoja. And that is why, alafu nilikuwa ninajua hata akijaribu kukuja close aje kwako haungemkubali, kwa sababu hata for us it took us time ndo tuweze kuwa close hivyo.
Yeah.
But unaona extremes zenye Paul alienda to the point alivunja mikono ya Jason
And Jason really needed that.
Exactly. Huh?
But I feel like either way, hata kama Jason was wrong, Communication was very key.
Exactly.
Paul angeenda tu amuulize, nimesikia ukisema hivi, why?
Mbona ulisema hivyo? Why did you say that?
Hata kama watacut friendship, wataicut with a reason.
Exactly.
Because nimesikia umesema hivi and I didn't love that.
Yeah.
So we'll continue being siblings, but you won't be as close.
Exactly.
Or maybe just work around it bila kuipeleka hiyo extreme yote.
Just something extremes. And you know that's what people do. You'll overhear something, hata it will even be worse. You'll hear it from someone else.
Yeah.
Alafu, you react before getting the full story. And probably what is making you react is something minor. So communication is important.
Yeah.
If you feel there's something that needs clarification, make sure you follow through.
You ask. Yeah.
Wacha ikuwe clarified.
Communication is very important.
Na tuache victim mentality. Ati they talked this and this and this and this and this.
Yeah.
Now I'm the victim, I'm the what? Sawa. But don't, usibaki hapo. Na usifanye vitu ati ndo ukuwe justified because I'm a victim.
Yeah.
You can grow past that. Huh?
Wow. So communication, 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 communication.
So you need to grow past that. Exactly. And communication.
That's very, very important because most of the people wana feelingi, no, I can just react vile nataka.
Yeah.
I can just do this and this. Mimi niko justified.
Kufanya hivyo.
Alinifanyia kitu, so mimi I'll just get back at them. Or sijui alifanya nini, so ati nikifanya anything, mimi niko justified kufanya.
Yeah, niko justified.
But kama hujai communicate, if you haven't talked about it, most of the time utakuta you're doing the wrong thing.
Yeah. Exactly.
Ama you didn't get the information vizuri.
Ama uli blow three things out of proportion. Na labda ni kitu tu hivi, kitu kidogo.
Ulikuwa una overdo vitu na ni kitu kidogo. So you need communication is very, very important.
Yeah.
So I hope that you're all learning that. That's the Tega Sikio for today.
Yes.
Tutumie feedback yako katika 0721 105 105 23814 or MBCI TV Facebook page on the comment section. Of course on YouTube as well, MBCI TV official, MBCI TV official page on YouTube. Sawa sawa. So tutumie feedback yako. We'll be coming right back kusoma your feedbacks, and then for now, you are getting some of the shows that you're having today. I'll be telling you about the Business Plus that you're having today. Leo ni Monday, of course on Mondays at 7:30 in the PM tunakuanga na the Business Plus. A really, really amazing Business Plus. But I'll be telling you about that later. For now, let's get into some of the programs that we air on MBCI TV so you are able to know the timings. As of now, we'll be getting into a certain segment. Last Monday, it was last week on Monday, John Muigai alikuwa ametutumia a certain video ya kuonyesha things that happened the country yenye alienda.
Yeah.
So atakuwa anatuambia ni country gani, and then last time we were talking about bikes zingine. Imagine, is it bikes? Zinakaa skate bike, a scooter.
I think I saw it, a scooter. Ati you, hey, where?
Unaenda tu nayo mahali unafikia unaiacha, utaikujia ukitaka kwenda, unailipia, na kama kuna balance, like that's a very beautiful thing.
Unalip. Try that in Kenya.
And imagine haziwezi ibiwa because they have trackers.
For real.
Yes.
So you always toka nayo. Kwenye inaishia unaacha hapo hivi unaenda.
Huwezi toka nayo. Yeah.
Wow.
Alafu nikitaka kuja kama umeiacha na kuna balance yako, nikikuja kama nataka kwenda nayo, itanionyesha kuna mtu bado anaitumia. So I just get another one. And then kuna watu wenye sasa wako employed in the evening kuzipeleka back to the stations mahali zinatakana kuwa. How beautiful. Now today we are learning something else about that particular country.
That is very beautiful. Yeah.
Then we'll be getting into the shows as I've told you, and then we'll be coming right back with the dilemma that will need you to help us. In the meantime, please send us your feedbacks. We'll be coming right back.
Na mpenzi mtazamaji wa
It is first a news story, then there are broad,
No, you will not.
It has already shot up. They'll not be in a position maybe to buy some of the basic commodities in the supermarket because they've gone up.
Let me tell you. Let me tell you, no. Nobody will.
weighty and critical underlying issues. We dig deeper, clarify, and unpack. The Mid-Morning Pack.
It doesn't matter what we talk about. At the end of the day, we are still going to depend on the smaller economies of East Africa to supply us with food.
It is incisive, articulate, compelling, and transparent. Every Wednesday from 10:30 a.m. to 12 p.m. with Mangicho Mola and Paul Kagi.
Are you ready to unlock the secrets behind successful career choices? Join us for an eye-opening journey as we delve deep into the minds of professionals from various career fields.
So what is your take on employment?
I think that employment has been misdefined.
Don't miss the insights and the knowledge that will equip you for your success. Meet the HR every Friday from 8:30 p.m. with Sylvia Wanja. And remember, there is no luck in career.
But it's when opportunity meets preparation.
For startups and magnates,
The best way of marketing is by word of mouth. So the best way to encourage word of mouth is proper execution.
Taking risk, that one is inevitable. That is the first initial thing that you need to have.
Join us as we explore the exciting world of entrepreneurship, innovation, and business strategy.
You must do it with many people. You can't do it yourself. So you need to assemble a team that will deliver your vision and take the company to the next level.
Business Plus is your go-to source for expert advice, insider tips, and inspiring success stories.
The only way you can actually be able to solve problems faster is if you encounter many problems, so it becomes easier.
With me, Rachel Kahugu, every Monday at 7:30 p.m. Remember, business is more than meets the eye.
In a world filled with secrets, betrayals, and unexpected twists, two sisters are about to collide in ways they never imagined, lighting a fire that will shake their lives to the core. And now, there's the old cycle of pain and betrayal.
Wacha kuniambia hujaiba pesa na hujaiba pesa kwa nyumba yangu wewe. Iko wapi pesa?
And yet, a new challenge is at hand. Join Hadassah on a journey of redeeming her destiny every Sunday at 7:30 p.m.
Waridi Jangwani.
Mlo Wetu is a true definition of cooking is an art, and here we introduce creativity in meal preparation. And this festive season, we have new and easy recipes that you can try with your family ukiwa pale nyumbani. So tune in every Thursday from 7:30 to 8 in the PM ndani ya kipindi cha Mlo Wetu on MBCI TV. From me and my team, we want to wish you a happy festive season.
Yo, yo, my people! Kicheko Dawa tunakuletea season 3.
Kisungumkuti hiyo sielewi baba.
Nitapumzika. Coming to you on MBCI TV, this time more interesting and more fun. With new segments like Precious Moments, music of your own choice, na pia maswali moto moto.
Nikikumbuka nitakwambia.
Join me, Precious, every Wednesday from 8:30 p.m. Kicheko ni dawa.
Usimiss kwenda mbinguni. Madhwiti na makeki. This is serious.
Doctrines continue to differ.
So let everybody examine their doctrine.
Debates are on the rise.
Sodom, this was the same thing that is happening today.
And the information is plenty.
People go to the wrong sources expecting to get the right answers.
Amidst all these, what is the truth?
This judgment is not based on sin.
The Bible is clear, and there is an answer for every query. Ask the Ministers of God Show every Saturday, 8:30 p.m.
Experience a journey of spiritual elevation and immerse yourself in the most uplifting worship moments. Watch the Best of Worship Culmination every Saturday from 3 p.m. to 5:30 p.m. It's an awe-inspiring event featuring anointed worshippers and going beyond the studio to connect with young souls eager to embrace the divine presence in educational institutions. Get ready to elevate your spirit and embrace the true essence of worship with Maria Omondi and her incredible team of worshippers.
The Virtuous Woman Show brings to you authentic stories from all women of all walks of life.
You start going to the bar to watch football.
Yes.
And it started just as going to watch football.
No, I was intentional.
Why do you want to kill these babies? And I'm looking at him and I'm asking, what babies?
Through their experiences, we are able to enlighten and encourage each other.
He strangled me, pushed me to the ground, and the first thing he asked for was my M-Pesa PIN.
He proposed, and that's when I said, mm-mm.
People will come to understanding and knowledge that this one, she's not just a religious woman. She's a called woman.
Catch the Virtuous Woman Show every Sunday from 6 p.m. with Sheila Juma.
Marriage is not a mark of completeness, nor is singlehood a mark of incompleteness. Most people look forward to married life, but when is the right time to start a relationship?
The two shall become one, isn't it? A man should not do this, a woman should not do this. I would say, unless it is a function. These others can be negotiated.
Marriages are meant for us to enjoy and not endure one another.
For better, for worse. That is what we call an affirmative covenant. Are we showing fidelity?
Don't miss the Marriage Classroom to learn more about relationships and marriage.
Relations in a relationship that is not yet in, joined together, you are not in marriage, is a no-no. It will never be right now, it will never be right tomorrow. It will never be okay, even in the future.
Every Sunday, only on MBCI TV.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI, karibu sana katika haya makala maalum, na najua unajiuliza tunafanyia haya makala kutoka wapi? Nilipo ni katika taifa la Uzbekistan. Hili taifa linapatikana wapi? Najua unajiuliza, na ningependa kujuza kwamba linapatikana katika ukanda wa mashariki. Haya basi, ni nini kimenivutia zaidi? Wanasema kutembea kwingi ndio kuona mengi. Hii leo unapotazama niko na jamaa hapa. Yeah, how are you, my friend?
Oh, I'm good, thanks. How are you?
Very fine. What's your name?
My name is Parvis.
Parvis. Can I just call you Paul?
Yeah, sure, that's fine.
Paul.
Paul, yeah.
Okay, is it yours or, whom does it belong to?
No, it's not mine. It's for everybody and it's for the public.
Okay, what do you mean for the public?
It's not owned by anyone specifically. I mean, whoever you see, they don't own it. It's just they rent it for their own purposes. It's for rental, and anybody can rent it. You should just download an app, which is called Jet, and then you attach your credit card to it, and it charges you automatically by the kilometers you have ridden it.
Okay, so I cannot ride this thing without an app.
No, you cannot.
And is it electric or do I have to pedal, or how does it work?
Well, it's totally electric, and it is chargeable, and it is charged for you.
Yeah.
You don't have to charge it anywhere. All you have to do is pay money and ride it.
Oh, interesting.
Look, if you want to take a spin, I mean, if you want to ride it, like, say, from place A to place B, and you have ridden it, and now you don't need it. So you can leave it there, and the people who are responsible for these things are going to take care of the thing. Or anybody who wants to ride it can ride from that place.
Okay, let's say I was riding it from that point to this point, and my money is gone, right?
Okay.
It's over.
Yes.
So I have to leave it here, and nobody can take it
Yes, sure, because it's got an alarm system, and it speaks to you that you shouldn't drive it, that you shouldn't ride it unless you pay.
unless I pay.
Yes.
So I just need an application, then load it with money, and then I pick it and go with it whenever I want.
Yeah, ride it. Yeah, sure.
And then somebody else will pick it from where I left it and go with it wherever they want.
Yes.
What an amazing idea.
Definitely, definitely one.
Another thing that is quite interesting, I see it has a light.
Yes. At nights, if there is dark, you can, it lights for you.
Okay. Does it have a bell or a...
Yeah.
Oh!
For the people to see that you're riding it.
Yeah, exactly. How much is a ride? Like, do you calculate it in minutes or in terms of money?
Look, it's about money.
Wow, that's quite affordable.
Yeah, sure.
Do you think the locals are embracing this idea? Do they like it? Do they like the idea of using the scooters?
Well, I can't say that everybody is riding, but it's especially popular with the youth, and it's making their long distance short. And I can say that it's quite affordable and it's quite easy to operate because it doesn't have anything complicated, and all you have to do is, and it doesn't even have pedals. It has a gas here, and that's it.
Okay, that's good. Do you think that more cities around the world, now that we are struggling with the effects of global warming and everybody is talking about going green, do you think this is one of the ideas other cities around the world could embrace?
Yes, because it doesn't use any fuel, only electricity, and it's chargeable, and it doesn't have any footprint, I can say, and it's good for the environment because it doesn't produce any carbon dioxide, I can say.
Yes.
Yeah, that's it.
Any injuries, any safety measures while riding this thing?
Well, look, have you ever ridden a bike?
Yes, of course.
If you have ridden a bike, that means it's completely easy for you to ride it. There's no big deal.
You have arrived where you are going, but the money is still not yet, you have not utilized money.
Okay. So whenever my ride is done, and if I have some money left, I can just press stop.
Yes.
I can pause, and I can get the remaining money to my account.
Does it expire? How long does it take to expire? Like, is it 24 hours or a month?
Well, no, it does. It's not gonna expire. It's gonna stay in your account, and whenever you want to ride it again, you can use the money.
Wow, that's great. And what if I was riding it, I was in motion, and then the money is gone?
Okay. So if you ran out of money and you're not in your destination yet, and you don't have any money in your card, you could just, it slows down and it speaks to you that you don't have any money. Please leave me alone and please leave me here.
What if I try to force it and push it?
And there is a speaker and it speaks to you that you shouldn't do it.
What about the wheels? Will they be moving?
Well, they no, well, they're not gonna go. And it says that it already has an owner, so somebody's riding. It says somebody's riding, so please choose another one.
Okay. Ah, awesome, awesome. Basi mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba kama ulikuwa unatumia hiki kitu na umefika mahali ulikuwa unaenda na pesa zako zimesalia, so hauhitaji kuagiza tena. Unaweka tu pause, then baadaye unaweza ukatumia hili gari. Na pia kama umefika kule ulikuwa unakwenda na mwingine akuje achukue, ataambiwa kwamba kuna mtu anatumia kama hujamalizana nalo. Jambo nzuri hilo, si ndio? Wewe tu unaweka tu app kwa simu yako, halafu unaweka hela pale, tuseme pengine M-Pesa, halafu unalipia. Na imagine sumuni kwa kilomita 1, hizo ni bei ambayo ni affordable kwa mwananchi. So hili ni jambo ambalo pengine tunaweza tukaiga sisi kama Wakenya kuchukua magari kama hayo ama skuta kama hizo kuweka katika miji yetu ili kusaidia watu wanaposafiri kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, itakuwa rahisi sana. Imagine, na ukimalizana nayo unaiwacha mahali tu umeiwacha, mwingine naye anachukua anaenda shughuli zake nalo, na hauhitaji kupeleka ukaweka kwa umeme ama kuweka mafuta ama kuweka kasi ama kuchochea ndio uweze kwenda kutoka sehemu moja hadi nyingine, ila tu kile unakupaswa tu kufanya ni kuweza tu ku make sure unaendesha vizuri na unafika kule unakokwenda. Ni hayo tu kwa sasa, tuonane hadi wakati mwingine. Jina langu ni John Muigai na panapo majaliwa tutaonana hivi karibuni. Kwaheri kwa sasa.
Good. So I should write it, yes?
Thank you.
Okay. Ma, haydagan ko'rgan. One. You guess it. So first push it a bit, then guess. Yeah, sure. Now, yeah, yes. Yes, yes, yes. Now, Matt.
Yeah, we are back, and of course we've had Some good time hapo ya kuonyesha some of the shows that we air here on MBCI TV. We have a whole package for you.
Yes.
Akili Shambani, mambo ya shamba. We have mambo ya mlo ndani ya mlo wetu. Vitu za HR kama unataka job nini nini ndani ya Meet the HR.
Yes, career.
Vitu za biashara, Business Plus.
Business Plus.
Ukitaka umeboeka, unasikia unataka ku relax nini nini, kucheka, Kicheko Dawa.
Cheko Dawa.
What else would you want? Literally everything.
Utaka kuwa inspired as a woman out there, the Virtuous Woman Show.
Virtuous Woman, you see? Ukitaka as a man, you want to get some inspiration. On Friday pale, tuko na Men Matters.
Men Matters. Yes, mambo ya lifestyle, fitness, nini?
So
Lifestyle Thursdays.
Lifestyle Thursday, mambo ya legal.
Yes, Legal Tuesdays.
Yes. So everything you need, literally everything that you need, we have them here.
It's right here.
And of course for your kids, tuko na Happy Kids pale.
Yes.
So this is a whole house with everything you need. So we are just showing you some of the shows na ni siku gani zinakuwa aired so that you won't miss any of them.
Everything you need.
Si ndio?
Yes.
So we've had a good time pale ndani ya Tega Sikio, and now we are here so that you're able to see what you guys think. Tell us, what do you think about communication? Have you ever had a problem with communication? Ama umekuwa na issue na mtu mwenye ako na issue ya communication and probably mkakosana mahali na mlikosana just because ya communication.
Yeah.
I'll give you a story. Ai, naona nitapigwa baadaye.
Tell us, tell us.
Sina consent ya story.
Kesi, hapana.
Let me do this.
Tutakuprotect.
I'll give you the story tukimaliza.
Okay, ni sawa.
See, it's okay. I'll give you the story tukimaliza.
Aya. Mimi ama us?
Sisi wote. Sisi wote.
Oh, sawa sawa.
Yes.
Sitasahau. Nitakukumbusha.
But I know most of us have had a problem na one or another.
Yeah.
The issue was communication.
Yeah.
Kama communication ingekuwa right, kwani vitu zetu za Christmas ilienda wapi? Oh, nimeziona pale na shangaa, what's happening? What's happening bwana? So, watu wamekosana somewhere na wamekosana just because of communication.
Yeah.
Kulikuwa tuna communication barrier mahali and that was the issue.
Yeah.
And I feel like kila mtu akiwork on their communication skills we'll be okay, si ndio?
Things will be better. Alafu we are always work in progress.
Tunaongelesha but tunajiongelesha as well.
And I nakumbuka certain time uliniuliza what is something that my friends will probably mention that I will work on. It was communication, 100%.
Communication.
But we are all work in progress.
Yeah.
And kuna watu wanasema, "Ah, nimejaribu, nimejaribu guys. I'm still working on it though." And yeah.
Yeah.
Kwa hivyo, let's work on it.
So there's a friend of mine juzi aliniambia, naitwa Bondos.
Communication is very important.
Hi, good morning if you're watching. And if you're watching, please don't crucify me after this. Niambia, "Kahumbu, unakuanga aje? Sometimes you talk to us like you're 50 years old." We go like, "Hey, be nice. Be nice. You be nice."
Unapea mawaidha.
Yeah, no, like you're so poor with communication. Wewe ni kama wazazi.
What?
Auongeangi kwa nini? They're like, I know you're complaining about communication, but why take it that is it that bad?
Hadi ukaitwa mtu ako 50.
Is it that bad? So alikuwa anasema that sometimes it happens, but sometimes ni juu people are busy, but hata kama uko busy, you really need to work on your communication.
Oi. Yeah.
So communication ndo tunasema as we talk to you guys, we're talking to ourselves as well.
Very important.
Si ndio?
Yeah, we're all work in progress.
Yeah, so we read some of the feedbacks.
Yes.
That has been my main lesson kwa today's Tega Sikio.
Communication, communication.
Yeah. So tuko na Cyrus from Nairobi hapa anasema, "Hello Rachel and Sylvia."
Hi.
Anasema, "You are so beautiful."
Thank you.
Thank you. We appreciate.
Yes.
Najua ni sisi wote. We appreciate. We appreciate sana. Tuko na Vicky from Eldoret. Anasema, "Good morning."
Good morning.
Anasema yako very ready for the festive season.
So are we.
Anasema yeah, so are we 100%.
Very ready.
Anasema, "Today I have learned about communication in life." So yake ni poa. Anasema if we will go far, we must be able to communicate effectively.
Kuna Hilary Njeru anasema Team Raushwa, good morning beautiful ladies.
Asante. Good morning.
Tuned in from Bahrain, loud and clear. Yes, thank you.
Asante sana, God bless you.
Pia kuna #Raushwa Tega Sikio, imekuwa inspiring sana. Thank you.
Asante. Hata sisi tumekuwa inspired.
Yes. Exactly.
Asante sana. Tuko na Fidel. Fidel pia ni wa Eldoret.
Yes.
Anasema today's inspiration.
Inspiration, ni tega sikio. Tega sikio. It's inspiration.
Yeah.
I think it's his first time joining.
Yes.
Okay, but acha nimalizie. Anasema today's inspiration about communication imenijenga sana.
Yeah.
Anasema blessings to you, Kahugu and Sylvia.
Thank you.
Anasema anatuwatch akiwa pale Eldoret, the home of champions.
Yes, Peter Wachapo Reloaded.
Asante.
Weh? Okay, yenye ni Christmas. Tuned in from Free Area, enjoying the show. Na Masai wa Yesu apokee salamu.
Ah, tutamsalimia sana sana.
Tutamsalimia sana. Yes, thank you for tuning in.
Asante. God bless you. Naona kuna watu wengine wameamua kukuja upande wa LinkedIn. Hey, surely.
Wanasemaje?
Hey, surely. Mnataka kutupata mpaka LinkedIn. Please today talk to us on WhatsApp, our SMS code, and YouTube and Facebook.
Eh? Yeah. Yes. Yes.
Sawa sawa, hizo very permitted.
Yes.
Tukitaka tuanze kucommunicate hapa LinkedIn, tutawaambia.
LinkedIn.
Si ni sawa?
Okay, Toma.
Thanks.
Anyway. Kuna Chalo Gideon anasema good morning.
Good morning.
Watching from Kivani Kangundo.
Kiva.
Kivani.
Okay. Asante.
Yes.
Is it Shalom ama Kialo? Unajua we've had that fight here with committee endless times.
Sasa unaona for watu wa tao ni Kyalo. For watu wa Chalo. Hiyo ndo the correct pronunciation, Chalo.
So the correct one is Chalo.
Chalo.
And why is it that I know someone mwenye anaitwa Chalo or Kialo, like inaspeliwa hivyo, but yeye husema anaitwa Kialo. Mpaka akijiintroduce, anajiintroduce kama Kialo.
Mbona? Hebu atuambie mbona.
See, because I feel like that's supposed to be the pronunciation.
No, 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 no. It's Chalo. Wewe ukijua venye niliita mtu Kyalo karibu anipige. You know, there's something about when someone pronounces your name wrongly.
Yeah.
Unasikianga, hi. It is this, not this. So karibu mtu anikule ngumi juu ya kumuita Kyalo.
Ndio kumuita Kialo, but
So from today, Chalo. Me no Chalo.
so I feel like kama mtu unaitwa Kialo ama Chalo, please tell us, my name is this, my name is this, because there are people wenye anapenda kuitwa Kialo and there are people wenye anapenda kuitwa Chalo.
Confirm. Chalo.
But huyo alituambia yeye anaitwa Chalo.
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 So safe enough to call you Chalo because you said it.
Chalo.
Si ni sawa?
Chalo is okay. Yes.
Yeah. Kuna mwingine ama we get into the dilemma of the day.
Kuna Janet Harry anasema good morning.
Good morning.
Good morning too. Kuna Margaret Janet anasema watching from Nyeri. Alafu kuna Waweru wa keyboard anasema Naivasha Mirera tuko tuned.
Wawera Keyboard, how are you doing?
Yes. Alafu kuna Josephine Muse anasema hi, praise God you too. Praise God too.
Amen.
Amen.
Amen. And how are you doing?
Yes.
I hope that you're well. Hey, so kuna hawa watu wa YouTube wanakwanga huku wakipiga story.
Tujue nini wanasema.
We really appreciate that this is a place for you to meet up, interact.
Interact, get to talk to each other. Jua watu wameamka vipi.
Yeah.
Keep tabs on everyone.
But tuliwaambia now what they're supposed to do, they plan for a meetup. Juu wanakujanga hapa umelalaje, umekuwa poa.
Umeamka poa?
Aki watu wa YouTube wanakuanga na their own stories.
Umekuwa psych, psych.
Wanakuanga na psych pale ndani.
Wana interact, wanaweza kujuliana hali.
Sasa acha tu niwasalimie leo.
Yes.
Tukana Omondi Jacqueline, how are you doing? Kwanza yeye alikuwa huko, yeye ndo wa kwanza kuita kina Julius Kiragu wakuje.
Yes.
Julius Kiragu, how are you doing?
Yeah.
Tuko na James Wekesi, I hope uko poa.
Yeah.
Naona watu wanauliza kama Kamiti ashaenda Christmas. Si alimwambia
Oh. Kamiti alisema peace.
See you next year.
Peace, grace and peace.
So, yeah, but he's well, he's doing very well.
Yes.
Naona Julius Kirago alikuwa sure alishasema Kamiti anaonekana next year.
Yeah.
Asante sana. Thank you guys for tuning in. I hope that mko poa.
And following through.
Naona James Wekesi hapa anasema that you have an amazing anasema God atu bless. Asante pia wewe, God akubless.
God bless you too.
Na Jacqueline Omondi anasema that communication, communication, communication. Anasema watega sikio is perfecto.
Thank you.
Asante sana. James pia anasema TV Magharibi Newsroom #JamesWekesi.
Yes.
Asante sana. God bless you. Now, pia watu wa YouTube, I'd really want you to help us with this.
Yes.
Kuna kitu yenye inatuchanganya hapa.
Yes.
Now, someone was talking to me yesterday na aka request, now that we're getting into, let me even just get what as you can take, please help me. Thanks. So, thank you.
You're welcome.
Akaniambia now that we're getting into the festive season, yako na kitu inamsumbua sana.
Nini inamsumbua?
So,
Yeah.
the whole of this year, okay, let me give you the whole situation.
Yeah.
This guy ameriziwa na wazazi wake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa wazazi wake ni wale wenye wanaishingi ushago. So wazazi na kina shosh wanaishi kama kutoka hapa hadi pale.
Mm. Mm-hmm.
Yaani ukitumwa duka unapitia kwa shosh, alafu unaenda duka, alafu unarudi.
It's just a distance. Alafu unafika duka, unapitia, unarudi. Ehe.
But ameriziwa na wazazi.
Mm-hmm.
But sasa akisema aende kwa wazazi, anaenda kwa wazazi, akiendanga kwa kina shosh, lakini anaenda ushago.
Ah, like ushago na home ziko the same place.
Si ndio? Ziko the same.
Uh-huh.
So ameriziwa vizuri, akamaliza shule, akapata job poa, akaenda majuu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So he's not in Kenya.
Oh, okay. He's overseas.
He's overseas.
Mm-hmm.
So ako na four siblings at home wenye bado wanasoma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wawili wako high school, wawili wako primary.
Mm-hmm.
So huko ushago kuna wazazi wake, kuna siblings na kuna kina shosho.
Mm-hmm.
And of course kina auntie mara mara kwa mara they go home.
Mm-hmm. Yeah.
But now after ameenda majuu, kila mtu anamtegemea kufanya kila kitu.
Mm-hmm. What?
So he's supposed to send school fees for the siblings.
Mm-hmm.
He's supposed to send food for like do ya upkeep.
Upkeep for the family. Shosh pia yako.
Yeah.
Mm-hmm.
So imefika mahali ana feel ni kama yuko entitled kufanya hizo vitu zote.
Mm-hmm.
At first alikuwa anaifanya to support the people because you guys mmeni raise and everything is okay.
Mm-hmm. Yeah, your family.
So wacha nimpe jina Alex.
Mm-hmm.
So Alex sahii he's becoming bitter with the family kwa sababu asipotuma pesa nao wanaanza kumwongelesha vibaya.
Mm-hmm.
They're becoming mad at him. Wanaanza kusema kijana alienda majuu akaanza kuringa na sisi ndo tumemsomesha, oh, kiburi, yeah.
Sasa kiburi. Mm.
And I know most of the people wenye wametoka nyumbani and now they have to provide for the family, most of the people wako kwa hiyo situation.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
And you'll be talking about that. Mtoto akisomeshwa, is it fully their responsibility to, yeah, because now it becomes a problem if they don't.
Mm-hmm. To take care of the rest of the family.
So hapo ndio Alex yuko.
Mm-hmm.
Sahii yuko majuu but ana feel so pressured, haja invest on anything literally.
Mm-hmm. Pesa yote tu ni kutuma, kutuma.
So pesa yote tu anatuma nyumbani, anatuma nyumbani. He's doing a good job, an office job, white collar, but hajaweza kufanya anything.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Like hajaweza kujiinvestia. Pesa yote inatumangwa nyumbani. End month pesa, pesa tu, like send money, send money.
Wow. Pesa kila time tunataka do, shule, chakula, baiskeli imetoboka ya nini, tuma pesa.
Mtoto hajalipiwa, we don't have food, wewe uko na job. Imagine. So he's sending money for everything.
Mm.
I know it's around the festive season na wanataka akuje home.
Yeah.
So wanaleta, yes, so wanaleta, it's possible for him.
From abroad.
Alikuwa niambia sasa akitaka kukuja, anaweza akakuja because he has the chance to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hayuko job, amepewa leave ya like 2 months.
Mm-hmm. Ah, 2 months.
Hajakuwa leave ya, hajakuwa leave kutoka aende, hajakuwa na break.
Mm-hmm. Na break. Mm-hmm.
So amekuwa akiwork for I think is it 1.5 years na hajakuwa na break.
Mm-hmm.
So now amepewa ya 2 months. So watu wanataka akuje home, but now he's feeling like wanataka tu akuje because they want to get money from him.
It's not because they want him there.
Yeah, because they never even call him.
There's an agenda.
Kuna agenda. They never call him kumuuliza uko aje, how are things going?
What?
Are you feeling okay? How's your health? Every time they call, anajuanga tu wanataka pesa.
Hata before hata ile simu tu naona, oh, pesa anatuma.
Akiona tu, yeah. And now sahii
Mm-hmm.
wanashinda kimwambia, "Oh, unajua tumekumiss, it's been long, it's been some time, please come home."
Kuja home bana. Maana mpotevu uko wapi?
Sasa yeye hataki kwenda home, anajua wanataka aende juu ya do.
Anajua hapa nitatoka na nothing.
So anasema amewamiss. From his side he's feeling ni kama ana disconnect na the family.
Mm-hmm.
So he's asking, should I just assume that they actually miss me na nijue tu nitatumia pesa niende nikubali kutumia pesa alafu nirudi, ama I just don't go, I send them some amount of money wajibambe na mi nikiwa huku peke yangu?
Mm-hmm. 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 So he's torn.
That is the dilemma.
Does he go feel bad? Juu hata saizi from the position where he's standing, I feel poor. The fact that ana feel ni kama anakuwa extorted, like hiyo bond ya family imepotea.
Sahii bond ya family hata hakuna.
Amekuwa money removing machine.
Yeah, ye ni ATM.
Hello do, hello do, hello do, like ile ana feel like family is supposed to care, like at least call uko fiti, umekula, pesa inatosha, like hata sisi tukusukumie ka kitu, ama tukusukumie ka kitu ka kupush.
Yeah. Yeah. Umeinvest wapi? Yes. Ehe.
But sasa yeye ana feel Each and every time, hello, nataka, hello, nataka.
Kuna hii mtoto hayuko shule, oh sijui.
Yeah.
So there's always something that he needs to cater for.
Alafu kumbuka tena ako overseas. So, and umesema 1.5 years hajawaona.
Hajawaona?
So anafeel wame grow apart, and the fact that this whole time imekuwa tu kutoa do, kutoa do. They don't even know what plans he has with his life.
Yeah.
They don't know what milestones ame make.
Hawajui kama ako sawa. Probably hata alishaoa. Hebu kwanza nitamuuliza.
Si ndio?
Probably alishaenda kwa nakoa akafanya everything.
So, ako na bibi, ako na nini.
But the family doesn't know. Literally nothing.
They don't know. They're not even interested. As long as you send the money, we are okay.
They're not even interested. Yeah.
You can do whatever you want to do.
Now he's asking, should he go home?
Hey, that's tricky stuff.
Amue tu acha tu niende nikaone wako aje. I know they want me for money, but let me just go home and see how they're doing and just accept that I'll use the money.
But anafeel hata fit in.
Of course hata fit in. Or yeye abaki tu mahali yako, atume pesa au ajibambe.
Atume tu do.
Wewe unaweza kama advice aje?
Lord.
Ama wewe ungekuwa wewe ndio uko kwa viatu za Alex, what would you do?
Okay, I will say this. Ni ngumu. Wacha kwanza tusikie venye watu wanasema ndo nipeane maoni yangu, kwa sababu it's getting tricky.
Now it's getting really tricky.
In that situation, I'm trying to figure out what would I do. Like, nime lose touch with family. I don't know how to communicate with them.
Yeah.
I don't know how to tell them about how life's been. Alafu wananiambia nikuje, lakini siko sure kama wananiambia nikuje juu wanataka nikuje ama wanataka pesa na presents.
Wanataka tu pesa. Wanataka tu do.
Na feel kama ni mimi ningekuja ningesikia vibaya, ningesikia vibaya zaidi hata kuliko venye nilikuwa nina feel nikiwa huko. Kwa hivyo, yeah, it'll be, yeah, it's family, but it'll be worse.
Uko sure, but this is family. It's family.
I'm imagining nikuje nikuwe na hizo expectations like this is family na it's the festive season, they will now ask about my life, ask about nini, but nifike nianze kuambiwa ile imeharibika, toa pesa tutengeneze, huyu anataka kwenda sijui wapi nini nini, huyu anataka nini, alafu ukienda unafaa kuacha ingine, alafu umetumia plane ticket ya kukuja, alafu plane ingine.
Na before uende, yeah, na ya kurudi. Na kwanza sahii ni high season.
Sasa unalipa plane ticket, exactly, unalipa plane ticket ukuje usikishwe vibaya, alafu after umesikia vibaya na bado umepoteza pesa, urudi na urudi na ukisikia vibaya.
Urudi.
So I don't know, that's a tricky situation.
Now let's just see how we're going to go about it. But wewe jiweke kwa hizo viatu za Alex. What would you do kama wewe ndio ungekuwa Alex?
Ungefanya ungedu?
Nitakuja kuambia. Nitakuja kuambia. We might just go into another whole discussion because I'm already mad.
Na nimeona hata mimi it's a dilemma really, because again this is family. These are not people you can replace.
Hawezi, sasa hiyo ndio shida.
You can't replace them. This family.
Hawezi amua ati I'm cutting you off 2024 without you.
Yeah, you have to ati makasi very fast.
Makasi very fast. This is your family.
Like you, there's no other family you can get.
Yeah.
This is your family. Well, apart from the one that you will build, but still it doesn't erase the fact that this is your family.
Alafu najua I was thinking ama aende tu home but aende kwa wazazi.
Huh?
But sasa the issue is they're living together.
Na shosh haezi lenga.
Akienda kwa wazazi, kina shosh, kina auntie, kila mtu, like akienda ushago ameenda ushago.
Oh. Alafu I don't know why people have this notion that ukiwa abroad una ball. Okay, well yes, your place ni better.
Yeah.
Lakini imagine the taxes are also, hata kama they're making more money, the taxes are also higher.
The taxes also, as in you're buying things at a higher price.
Huh?
As in kila kitu ni expensive as much as you're getting more money.
Everything is expensive. Yeah.
So it's quite almost the same na kukua hapa.
Exactly. The thing is uko iko na more opportunities to explore and yes, sasa the pay rate is good, lakini pia things are expensive.
So yeah. Alafu you can work per hours, so you get more pay. Yes.
Kwa hivyo it's not that like they make a lot of money. Ukisikia mtu anafanya jobs kama nne, uko like, eh?
It's because they need money. Do you know rent ya huko for one month for the lowest person? You'll be surprised. You will be surprised.
How much? For real.
You'll be surprised.
Lakini nimesikia kwa sababu
Ulisikia story ya DJ Kroba?
no, the mwenye alienda SA, South Africa for studies, eh.
Yes. So walikuwa huko, they were mahali walikuwa nalala, it was just like a very small house, walikuwa nalala chini, but ukisikia rent walikuwa nalipa for that place, you'd use it to pay a studio, not even a studio apartment, like it's even smaller.
A studio apartment. For real?
Yeah, but you'd use that for 6 months hapa.
6 months.
Yeah.
Na hiyo analipa a month.
Na hiyo analipa for a month. So that tells you everything is like high.
What?
As much as you're getting more money, as much as you can work more jobs, you also need a lot of money for your upkeep. Like your upkeep is uko juu.
Yes. Iko juu. Kwa hivyo
So We need to be very considerate.
Of our brothers and sisters and family wenye wako huko.
But yes.
Tusi expect ati tunawa mine for money, whatever small they're getting.
Like whatever you get, wewe tuma tu, tuma tu.
We want to nataka leta, leta, leta kila kitu, si uko majuu, si uko na do, leta.
Then there is this other notion ya hey, alienda huko na ameshanunua gari in 2 months. Amenunua gari because now this friend of mine alikuwa ananiambia, "Kahugo, do you know kumaneuver this place on foot is crazy."
Kutumia ma public transport, hizo ma subway, nini, trains.
Public transport. Yes. Alikuwa anasema it's crazy. So there's a system where you get a car alafu unalipa polepole. Unlike in Kenya, unajua in Kenya lazima like wewe lipa alafu ndo upewe.
Pay up front bana, alafu take your car and go.
Yes. But huko there's a system where you can get a car alafu unalipa na installments polepole until you complete.
Until you complete.
But sasa sisi from where we sit tunaona alienda and in one month ashapata gari.
Ashapata gari, kumbe anapata pesa mingi.
We do not know that bado wanaendelea kulipa. And then that's the easiest way for them to maneuver. With imagine you're having like four, five jobs, you still need to use public.
Alafu moja iko hii state, ingine iko hiyo state, ingine iko sijui wapi.
Yeah. Hauwezi tumia public transport. It will be bad.
Yeah, so you have to find a car ndo uweze kumaneuver to all these jobs.
So you have to be very. This is me speaking to that family akina Alex. You guys, I hope you're hearing this and every other family kama hao, because hiyo ndio inafanya some of the people wanaenda na wanaenda, they don't want to come back.
Mwache kufanya hivyo. Yeah. Hata wakisikia ni kurudi, Mwambie, ah, kazi imekuwa mingi huku, hatutaki kunini, boss hata ameniambia kuna mahali ninaweza enda.
Hawataki. Ati hata hatujapewa leave.
But kumbe ni pressure. I don't know if you've heard of a story whereby someone went to work abroad na alikuwa amework ile ana work hadi alikuwa analala, I think alikuwa survive na 5 hours of sleep. Alikuwa na work so hard akasave a lot of money, like ile una work na timeline.
Yeah.
Anajiambia, "I will work like this for 5 years, get as much money as I need to go start an investment back in my country, and then I will come back." So what he used to do, ndo asitumie hiyo pesa ama asikuwe tempted to spend that money, alikuwa akilipwa anatuma do, analipwa anatuma do, ndo sasa wasave up hiyo do, wanunue kashamba mahali waanze kujenga. 5 years down the line amerudi nyumbani and there is nothing, no money, no investment, no land.
They've been using that money.
There is nothing.
So they've been using that money.
They've been using that money, living lavish life, kukula kuku, kukula nini, kukula nini. Coming back after 5 years, sleeping 5 hours. Unajitoa yako yote, unarudi unapata hakuna kitu. Alirudi na akakata familia mzima.
Imagine I'd do that as well.
Alirudi na akakata off. Na ile hadi anawaambia, "I am doing this for 5 years. Nataka ni 5 years." Na wanajua ana survive na 5 hours of sleep. Hadi place analala, nyumba inakaa tu shaggy. Ile hata yani amejisacrifice yake yote for family. Anatuma pesa, anambia hii mnunue. Alikuwa anatuma na plan ya kila kitu, anatuma do, anatuma do, kijana anambia, "Sasa hii chukueni mnunue shamba. Haya, imejaa, tengenezeni apartment. Haya, imejaa, nunua shamba ingine. Imejaa, weka nini za commercial building, commercial ya kuuza nini nini." Anarudi anapata there is nothing, Kahugu. The disappointment after working so hard so that you can help.
I know.
Alafu alikuwa anaifanya with an open heart, "I'm doing it for the family." Like alikuwa anatengeneza, it was for the family, for us to be better. Alafu anarudi anapata there is nothing.
Hapo sitaiongelea because I might just get mad on his behalf.
Nothing.
But for now, tuambie kama wewe ndio ungekuwa Alex.
Yes.
Umekuwa ukiprovide for all that time, they don't even care. They're using you as an ATM machine and now they want you to come back home for the festive season. Would you come back home? Pia, as we talk about that, we'd want you to tell us, what are you planning for your festive season? Are you going to Ushago, kama kawa, or what's happening?
Yes.
But in the meantime, wacha tuongelee story ya Alex. So we're getting some music and then we'll be coming right back so that utuambie, we just give you some time so that you can think about it and not text us. As Alex, what would you do? So tukipata some music, that will mean tunatoka Facebook na tunatoka YouTube. So you can text us on WhatsApp, you can text us on our SMS code. But of course, that video right there on YouTube and Facebook, pia unaweza ukatext tu hapo, we'll be getting that. Kwa hivyo usiende mbali, we'll be coming right back.